Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kaa mguu sawa, mkuu wa wilaya kaa mguu sawa, mkurugenzi kaa mguu sawa, chama ni jaji. Tunataka kuona wananchi wetu kama wanalizika na huduma wanazozipata za serikali. Kwa mwananchi hapa una haki ya kuuliza swali lolote. Kama kuna mgogoro unasumbuliwa, una haki ya kuomba majibu. Mimi ni referee. Upande wa kushoto utakuwa ni wa serikali, upande wa kulia utakuwa ni wa wananchi, katikati chama dume, Chama cha Mapinduzi kinasimama. Mheshimiwa Mbarawa.
Yes kaka, habari za huko?
Njema, Profesa waziri wetu wa uchukuzi.
Pole kwa kazi. Ndio, karibu sana mheshimiwa.
Niko Kagera.
Ndio, karibu.
Nimekuta mambo matatu.
Ndio.
Wana Kagera wanahitaji majibu ya serikali.
Ndio, la kwanza.
Na sisi kama chama majibu.
Ndio.
USIWE na PRESHA waziri, twende taratibu.
Nakusikia.
Hapa ndio penyewe. Hawa unajua uzuri wa mawaziri wetu hawa wanakiheshimu chama, ndio maana mnaona kila dakika wanapatikana, si ndio?
Kabisa.
Na awamu hii mimi nawaambia chini ya Dr.
Karibu.
Samia, sikaniweka mimi kuwa msemaji.
Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri, mambo matatu. Moja,
Ndio.
na wakati naongea naomba atafute waziri wa ujenzi.
Ndio.
Moja ni ujenzi wa airport.
Sahihi.
La pili ni ujenzi wa bandari ya mjini.
Ndio.
Lakini la tatu ni ujenzi wa bandari ya Kemondo.
Sawa sawa.
Kwa ufupi tu tuambie tuko wapi na tunaenda wapi?
Naanza la kwanza la airport.
Ndio.
Tunaanza kwanza kutaka kuja kuweka taa hapo uwanjani.
Ndio.
Ili uwanja huo uwe salama. Halafu la pili, taa tunategemea kuweka kuanzia mwezi Februari mwakani.
Taa mnaweka lini baba?
Tayari tuna mchakato wa kumpata mkandarasi.
Haya, chama sisi tutawasubiri mwezi wa tatu tuwaulize maswali.
Halafu la pili, sahihi. La pili ni kujenga control tower kwenye uwanja huu hapo,
La pili ndio.
ambayo yani ni jengo la kuongezea abiria, kuongezea ndege, samahani, sio abiria, kuongezea ndege.
Abiria ndio. Kuongezea ndege, sawa. Ndio.
Na hiyo tunakwenda nao mpango huo, unapofika mwezi Februari tayari tunaanza kufanya mambo hayo kwa mpigo, kwa pamoja manake.
Sawa kabisa.
Jengo la kuongezea ndege pamoja na taa.
Ndio.
Sasa nije kwenye bandari.
Ndio.
Nikianzia na bandari ya Kemondo.
Ndio.
Tayari mkandarasi tumeshampata.
Ndio.
Sasa hivi tunamaliziana na kuja site wakati wowote.
Sawa.
Na kazi hiyo itachukua kama miezi 16 kukamilika, na tunategemea kwamba meli ya MV Mwanza ikianza safari zake rasmi, moja kati ya eneo au bandari itakayofunga ni Kemondo.
Ndio. Ndio. Bandari ya Kemondo, sawa.
Ndio. Na hiyo bandari ya mjini vile vile tunataka kuikarabati.
Ndio.
Lakini hasa bandari kubwa tutakayoshughulikia zaidi na kuipa nguvu ni bandari ya Kemondo, sababu ni bandari ambayo ndio muhimu sana.
Sawa kabisa.
Kwa vile hayo ndio mambo matatu ulioniuliza, nafikiri nimeweka vizuri na kusikiliza Mheshimiwa Makonda, mwenezi wetu.
Safi. La moja tu kwenye bandari ya Kemondo.
Ndio. Ndio.
Hebu tusaidie kufafanua. Kagera inaongoza kwa wasomi.
Ndio. Ndio.
Lakini kiuchumi imetajwa kuwa ni ya 25.
Ndio.
Hebu tuambie bandari ya Kemondo itanyanyuaje uchumi wa Kagera na ujenzi wake unategemewa kuanza angalau tentatively lini?
Kwanza tunaamini bandari katika mji wowote inakuza uchumi.
Ndio.
Kwa sababu meli zinakuja hapo, biashara inaongezeka, mizigo inakuja hapo, inatoka Mwanza na bandari nyingine.
Ndio.
Kwa vile duniani popote kwenye bandari, jambo la kwanza itapandisha uchumi.
Ndio.
La pili, wakati wa ujenzi wa bandari hiyo, vibarua na wafanyakazi wengine wote watatoka hapo Kemondo na maeneo mengine hapo.
Ndio. Ndio.
La tatu, wakati wa ujenzi mama lishe hao pia watapata kazi.
Ndio. Ndio.
La nne, Baadhi ya vijana wa hapo wataajiriwa kwenye bandari pamoja na kwenye meli zitazokuja hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa vile sisi tunaamini kwamba bandari hiyo itabadilisha sana maisha ya wananchi wa Bukoba na eneo hilo la Kagera.
Ndio.
Mwisho kabisa, mradi huu kwa vile mkandarasi tumeshampata na karibuni anakuwa na siku 45 za kuja kwenye site.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake inapofika tarehe 15 mwezi Januari atakuwepo kwenye site
Tarehe 15 mwezi Januari.
kabisa. Wewe ukija tarehe 15 Februari utakutana na mkandarasi na mtapiga chai pamoja.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Kila la heri CCM oye kaka.
Oye.
Haya, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Hapa ni Bandika. Si walisema niwe msemaji? Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makonda, pole na majukumu.
nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Niko Kagera. Nimeambiwa kuna barabara ya njia nne
Nilikuwa bunge. Ndiyo mheshimiwa.
ambayo inaandika historia katika mkoa wetu wa Kagera, na hii historia itaandikwa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na mbunge wake akiwa Byabato.
Ni kweli mheshimiwa, ni barabara ya njia nne hapo hapo nyumbani Bukoba, ina kilomita 5.1, inaanzia roundabout ya Rwamishenyi kuingia mjini, ndo tunajenga awamu ya kwanza toka Rwamishenyi roundabout kilomita 1 ilikuwa iishie eneo moja inaitwa Mitaga, njia panda ya kwenda Kashabo.
Ndio. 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 Ndio.
Nikiwa hapo kama wiki mbili zilizopita, nikaona barabara hii ya njia nne ikiishia hapo njia panda ya kwenda Kashabo, utamu wa njia nne Wanakagera hatutauona kwa sababu itakuwa haijafika stendi ya mjini.
Ndio. Ndio.
Na Mheshimiwa Byabato akawa ameniomba kwamba mita 600 ambazo zinatoka hapo njia panda ya Kashabo kufika stendi, ni muombe Mheshimiwa Rais atuongezee budget ambayo ni hela ya ziada ya bilioni 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na napenda kujulisha wewe na Wanakagera kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatoa kibali cha hizo bilioni 4 ili barabara hiyo ijengwe moja kwa moja mpaka stendi mjini.
Ndio.
Na ilikuwa imeachwa hizo mita 600 kwa sababu ni umbali mfupi, lakini kuna daraja la Kanoni hapo lina gharama kubwa sana kuweka daraja bora, lakini Mheshimiwa Rais amesema anawapenda Wanakagera, angependa sebule lao la Bukoba mjini, maana hapo ndipo unapoingilia mkoa papendeze.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata hizo mita 600 Mheshimiwa Rais ameshaipa Wizara ya Ujenzi bilioni 4, na mkandarasi huyo huyo Abemulo aendelee na kazi ujenzi wa awamu ya kwanza kuanzia Rwamishenyi roundabout kupita hiyo junction ya Kashabo mpaka stendi ya mjini.
Ndio.
Alafu baada ya hapo mbeleni tutaendelea kuunganisha barabara hiyo mpaka bandarini, kwa sababu meli ya MV Mwanza hapa kazi tu itakapoanza kutoa huduma kwa Wanakagera, pamoja na abiria pia kutakuwa kuna mizigo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutengeneze miundombinu ya barabara ya kutuunganisha Kagera pamoja na nchi za jirani, mheshimiwa.
Sawa kabisa. Sasa kwa kumalizia, tunakushukuru kwa majibu mazuri. Hapa ninaona kuna barabara ya Karagwe, kuna barabara ya Biharamulo Ngara, kuna Misenyi, kuna barabara ya Ngara, hii ya Bukoba umeifafanua vizuri, lakini kuna barabara ya Kyerwa Karagwe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa hizi barabara zote, kwa kuwa wewe ni mtoto wa Kagera
Ndiyo mheshimiwa.
na Mheshimiwa Rais amekuamini,
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini. Hii ni heshima kwa Wanakagera.
lakini pia kwa kuwa wewe ni mjumbe wa NEC ulioongoza kwa kura nyingi,
Ndiyo, nawashukuru sana sana wajumbe wa mkutano mkuu taifa
maana yake wewe sina shaka ya kwamba unajua umuhimu wa utekelezaji wa ilani ya chama.
cha Mapinduzi.
Sasa mwaka 2025 panapo hai, nikija Kagera nikaanza kuambiwa zile barabara hazijajengwa,
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
mimi nitakula sahani moja na wewe.
Mimi sitawaangusha chama na sitamwangusha Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. CCM oye!
Hili jina la Byabato.
CCM oye! Dr. Samia oye! Byabato oye! Mnanidai? Kuna lolote mnalonidai? Eh? Eh? Nini? RTO yuko wapi? Eh? Njoo hapa. Hebu mpigie simu. Si una simu yake? Wewe una cheo gani hapa mzee? Level yako ni OCD wa wilaya ya Bukoba. Ah, wewe mwenyewe unamaliza. Sasa sikiliza mzee. Hawa watu hawa maisha yao sio ya kitajiri sana. Na usafiri wao ni bodaboda. Alafu maisha yana tabia moja hivi. Unaweza ukawa na cheo kikubwa kama hiki alafu siku moja ukajikuta na wewe unaendesha nini? Sasa mambo yangu haya, la kwanza ni binadamu kama sisi. Lolote tunalolitenda tuwatendee haki. La pili, imarisheni mfumo wa elimu ili wazijue sheria za barabarani. Chama hiki kisingependa wapate ajali, wawe walemavu. Tunawataka kwa sababu ni kula zetu. Wakifa CCM inaumia kwa sababu imepoteza nini? Kula. Jambo la tatu, ukimkamata kwa kumwonea, machozi yake utalipwa na Mungu. Maelekezo ya chama, kama atakamata isiyokuwa na tija, ndio mwanzo na mwisho. Bodaboda, nilipokuwa Dar es Salaam niliwapa uhuru wa kuingia mjini nikiamini ya kwamba wanafanya shughuli halali kwa kujitafutia kipato halali. Maombi yangu sio tu hapa Kagera, Tanzania nzima, chama kinawatambua bodaboda na wamachinga na mamantilie kuwa ni Watanzania halali, wanajitafutia kipato chao halali. Kwa hiyo ma-RTO wote nchi nzima chini ya waziri wetu Masauni, simamieni sheria, lakini msiwaonee na msiwawekee mipaka. Hawa ni wananchi, wana haki ya kwenda popote katika taifa lao. Mzee, tumemaliza na kutakia siku njema. CCM oye! Waheshimiwa, muda wetu umekwenda, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kibali chako angalau niwasikie wananchi watano tu. Watano tu. Naomba microphone ziwai. Anza na mama yangu yule pale. Mama aliyesimama pale he. Wakati huo watendaji mlioko hapa mjiandae. Mkono wa kulia wananchi, mkono wa kushoto serikali, chama, refari. Majibu yetu hapa hapa. Mama karibu.
Asante mheshimiwa, nakukaribisha mkoa wa Kagera. Mimi nilinyang'anywa haki zangu tangu mwaka 2008 hadi wa leo niko mahakamani.